Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo wa kirafiki ni kati ya KmKm ya Zanzibar dhidi ya Young African kutokea Tanzania Bara, na mchezo ambao ulimalizika Yanga kwa kupata ushindi wa magoli 2-1. Naweza nikasema ni ushindi wa pili mfululizo Yanga wakiupata katika michezo ya kirafiki, ni katika kujiimarisha na michezo ijayo ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Lakini kitu ambacho nakuja kukizungumzia hii leo ni kile alichokisema Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga akizungumzia bao la pili la Yanga lililofungwa dakika ya 85. Ilitokea kona ambayo ilipigwa, kuna mchezaji wa Yanga akaugusa kwa mara ya pili, kisha Mayele akapiga tik-tak swafi kabisa na kuwapatia Yanga Sports Club bao la kuongoza, na mchezo unamalizika Yanga wakaibuka na ushindi wa magoli 2-1. Ni bao zuri sana ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele. Tumeshuhudia michezo kadha wa kadha Fiston Kalala Mayele akipachika mabao mazuri safi kabisa, na siku ya jana akapachika bao safi kabisa la tic-tac. Sasa Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, anamsifia zaidi aina ya ufungaji wake, lakini pia na kwa nini kila mechi anafunga. Asilimia kubwa ya mechi nyingi ambazo anacheza anafunga. Ni michezo kadha wa kadha ambayo hajajaliwa kufunga. Muite Fiston Kalala Mayele ambaye amejiunga na Yanga Sports Club akitokea AS Vita DR Congo. Caption ya Haji Sunday Manara inasomekana hivi: Mayele we funga baba kadri unavyotaka, maana tuliambiwa kwamba Yanga tumesajili wanamziki, mara mwisho goli ni la aina hii kufungwa, eti mara ya mwisho goli la aina hii kufungwa duniani ni World Cup ya Sweden 1958. Anasema mara ya mwisho kufungwa goli la tiktak kama hilo lilifungwa World Cup kwa mwaka 1958 nchini Sweden. Pasi ya Vava kutoka kwa kona ya Garrincha, kisha mwenye mpira wake King Edson Arantes dos Nascimento Pele akabinjuka kimayele. Yes, was Stockholm 1958 at Fiston Kalala Mayele. Anaweka emoji ya moto na emoji ya power. Anamaanisha kwamba bao ambalo limefungwa na Fiston Kalala Mayele ni bao moja very fantastic, kama ambavyo picha za marejeo zinaonyesha ni bao bora kabisa. Haji Sunday Manara anakuambia mara ya mwisho kufungwa goli hilo ilikuwa ni mashindano ya kombe la dunia kwa mwaka 1958 nchini Sweden, na leo bao hilo linakuja kufungwa na Fiston Kalala Mayele, kwamba pasi ya Vava kutoka kwa kona ya Garrincha, kisha mwenye mpira wake King Edson Arantes dos Nascimento Pele akabinjuka kimayele. Yes, was Stockholm 1958. Hizo ni tambo na sifa ambazo Haji Sunday Manara anamimina kwa goli ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele kwenye mchezo wa jana wa kirafiki ni kati ya KmKm ya Zanzibar dhidi ya Young African na Yanga wakibuka na ushindi wa magoli 2-1. Kupitia posti ya Haji Sunday Manara, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, I mean comment section. See you next time. Bye bye.